Imekuwa sintofahamu kuhusiana na Chino Wanaman pamoja na Marioo ambapo wameweza kuwa na bifu ambalo halieleweki hata limeanzia wapi, limekuwaje mpaka sasa hivi, kwa sababu Marioo pia naye anaelezwa kwa upande wake, lakini pia tunamuona Chino Wanaman naye pia akieleza kwa upande wake, na kila mmoja anaonekana kwamba yuko sahihi kutokana na kitu ambacho anachokiongea. Sasa leo tulikuwa na Chino Wanaman ambapo ameelezea kiuhalisia na kiundani zaidi kwamba kwa nini hizi skendo zinaendelea kuwepo na kwa nini Marioo anamchukia Chino Wanaman na kwa nini Marioo vile vile amekuwa akiongelewa sana kwamba anaonekana yeye ndiyo mbaya kwa Marioo, heli ya kuwa hawajui watu kwamba Chino pamoja na Marioo ni wapi ambapo wametokea. Sasa msikilize Chino hapa alichokiongea, alafu niambie, je, Chino yuko sahihi au la, na anachokiongea je, kwako wewe umekichukuliaje na unakionaje kuhusiana na Marioo? Kwa sababu yametokea mengi. Tukiangalia kwa Marioo ni kwamba inaonekana amewekewa sumu, mara anamtaja Chino Wanaman ndo anahusika, lakini haina uhakika na wala haijathibitishwa kama ni kweli Chino ndo anahusika au la. Lakini vile vile kutokuwa na maelewano zaidi kuhusiana na Chino pamoja na Marioo, kwa sababu tuliona walikorofishana, lakini mwisho siku wakarudiana urafiki mpaka Chino akapeleka zawadi kwa Marioo, lakini imetokea tena kwamba chuki ambayo haieleweki imesababishwa na nini. Sasa msikie Chino Wanaman, Chino Gang akiongea kwamba ni swala hili limesababishwa na nini na kwa nini imekuwa hivi. Chino anatupa ukweli mzima kuhusiana na hili swala.
Unajua kila siku nyinyi mmekuwa watu wa kutuonea sisi wadogo, au sio bwana? Lakini pia mnashindwa kujua kitu kimoja. Kipindi Marioo na Haso anaanza, mimi ni mwanae ambaye tumeanza wote na nguvu zangu nyingi mno mpaka yeye kufika pale.
Yes.
Na ndio maana umeona zile nguvu nimeweza kuzifanya right now, mimi mwenyewe nimeweza kufika hapa nikiwa sina management yoyote, au sio bwana? Kwa hata yeye alikuwa ana shout out ya kuweza kutoa kwa mwanangu Chino kama mimi ambavyo nimetoa shout out kwa wanangu ambao nimeaso nao, au sio bwana? Tunzo ni kitu ambacho cha kuheshimu wale watu ambao umewaso nao na ambao umefanikisha nao kitu, au sio? Na yeye ndio wa kwanza kuchukua tunzo. Kwa nini yeye naye msimuulize kwa nini hukumtaja Chino na mimi ndio mwanae wa kwanza? Hakukuwa na mwana mwingine yote zaidi yangu mimi mpaka mkatuona tumekuwa pamoja, si ndio? So unapoitwa pale, unapokuwa umtaji mtu haimaanishi kwamba umheshimu au appreciate. Unajua pale watu kibao, watu wazima, watu wakubwa wapo. Kwa unajitahidi kuchanganya, kupanga maneno kwa haraka haraka ambao unaona wako karibu unawataja, lakini haimaanishi kwamba wengine hawaheshimu. Ndio maana mnaona mara kwa mara hata nyinyi mmegundua Marioo amehusika pia kunisupport bila kujua yeye, mimi pia nilimsupport yeye kutokana na naongea kila siku kwenye media na nashukuru kwa ambapo chochote kile ambacho amekifanyaje amekichangia. So sio muda wote naweza nikakumbuka. Kuna hata wewe unaweza kushukuru leo kitu fulani, kesho kutwa ukakumbuka kingine ukashukuru. Unajua huwezi kuwakumbuka wote kwa wakati mmoja. So all in all nawashukuru wote, lakini hata haba pia kipindi na aso mimi ni mmoja wapo ambaye nimechangia katika aso zake. Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko, au sio?
Unataka